Ila bado tuongeze kasi. Kwa hiyo bado tunatakiwa kupendana, kushirikiana, tusibaguane pia kwa hali. Hata awe tajiri awe dhalili, wote tushikane kwa pamoja tuweze kusonga. Mimi naamini umoja ni nguvu kama wanavyosema. Utengano ni udhaifu.
Ni miongoni mwa wahanga ambao umeshafanya kazi na Diamond Platnumz. Unamjua vizuri Diamond Platnumz toka enzi hizo mpaka sasa alipofikia. Diamond Platnumz kuna trend kama anaenda kuoa sasa na namuoa miongoni mwa wasanii wake Zuchu. Uliposikia siku ya kwanza ulipokeaje na unaionaje kwa upande wako?
Mimi kiukweli ndo nasikia na wewe kama anaenda kuoa. Sijasikia mimi swala la ndoa. Nilisikia tu ile show yake ambayo alikuwa anafanya ya Valentine. Lakini kuhusu ndoa sijasikia.
Ikitokea anaenda kumuoa msanii wake Zuchu, kwa upande wako unaionaje au unaipokeaje ukiwa kama dada?
Mimi naamini katika mapenzi hakuna dini, hakuna umri, hakuna ukabila, hakuna ubosi, hakuna ufanyakazi. Mapenzi ni vile wenyewe wanavyopendana ndani ya mioyo yao na wengine hawawezi kuingilia. Ndio mapenzi yalivyo. Kwa hiyo watu ukiona wamependana wanataka kuoana, wewe unabariki tu. Kwa nini ukatae? Wewe umechaguliwa. Wewe na Yesu ulimpenda mwenyewe uliye naye. Basi na Yesu acha enjoy.
Unahisi hakuna madhara yote kama ya kimsanii yule ni bosi wake, na je ikitokea labda matatizo ya kimapenzi haitakuja kushusha muziki wake? Ni dada unafahamu ya.
Kwani wewe unadhani wale ni watoto wadogo kwenye huu muziki? Wanajua njia zote za muziki, wanajua madhara, wanajua faida. Ukiona mtu mpaka amefanya hivyo amejiandaa.
Inaleta picha gani sasa baadaye Diamond Platnumz
Mke na mume ndio picha inayokuja.
Wanasema kwamba ana tabia ya kuwafelisha wasanii wake mwenyewe. Watu wengi wanamshutumu na wengine hawakupendezwa nacho. Kwa upande wako unaionaje?
Siwezi kuzungumzia kwa sababu sina ushahidi kama amewafelisha. Sijui, sina uhakika. Kwa hiyo siwezi kuongelea.
Mshindani mkubwa sana mwanadada Shishi, tunamuona amerudi chini sasa. Nini siri ya mafanikio yako? Umempiga na kitu kizito kichwani.
Unasema?
Ushindani mkubwa sana na mwanadada Shishi. Tutegemea nini kitu kizito ulichompiga nacho, maana umeshikilia game kwa sasa?
Mimi niseme nashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru mashabiki wangu kwa sababu wao ndio wanaonipokea. Nashukuru media pia kwa sababu bila nyinyi pia mashabiki wangu wasingepata kile ambacho nakiandaa. Kwa hiyo mimi nashukuru tu, kwanza namshukuru Mungu, nashukuru management yangu, nashukuru media, nashukuru mashabiki zangu wote.